Ustadi, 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 Ustadi. An innovative and exciting idea to improving rural livelihoods.
Many people have grown up on a farm or near one. I am one such person. I was brought up on a small farm in a not so remote area. I remember my father telling me that agriculture can never prosper with only one person. You need the support of many others. There's this lady I buy groceries from. She's called Agnes. She always complains about the same thing. I finally decided to record her.
Yu sana sana twaetewe mboka syindu itesawa vinya syitewa vinya syindu syitewa muno nundu wa kula syumaa iikwo andu asu measya ndawa yi yiulu pyu.
One thing that stood out from talking to her was that business was difficult because she did not have links. She just sells groceries. But I realized it's not only her who is affected, many others in the sector are.
Wangapi wanajua ofisi ya agriculture iko wapi hapa? Ya hapa kwao, kwenu. Chief's office. Wangapi wameitembelea? Kando na kwenda kutafuta mbegu, nani ameenda huko kuchukua information? Kwa nini hiyo ofisi iko pale?
I didn't take up farming like my father wanted. I do something a bit different. I help in facilitating meetings between people like Agnes and other players in the water and agriculture sectors. The idea is, if the demand and supply side work together, they would be better founded, and that is Ustadi.
Ustadi is a Kiswahili name, but if you use the Kiswahili language, Ustadi is really being firm, being steady, being well-founded.
Kija kwetu wakulima, we are very ignorant. Hatutaki kufanya mahesabu yetu, ndugu zetu. Unapata kwamba mkulima anazidi kukandamizwa, anazidi kufinywa na kufinywa na kufinywa. Tuko pamoja?
We have an issue of demand articulation, especially at the local level. Ustadi is actually a brand name for Kenya Local Capacity Development Facility. And this is an initiative of SNV in terms of their localization strategy regarding to capacity development services.
Wakati SNV ilifikiria mambo ya hii Local Capacity Development Facility, hatungeweza kufanya hiyo kazi peke yetu, ndio tukaleta wengine, mashirika tofauti tofauti. Organizations on the ground are strong na solutions ziko hapa. Kazi yetu tu ni kuwaleta pamoja na pia mtaweza kuendelea.
Ustadi is all about helping people improve their production and profits, not by giving money, but by building their skills. Take it like this. Instead of giving people money to invest, we provide a link to a knowledgeable stakeholder or service provider who educates and advises them.
We're also giving the opportunity to the producers or the farmers to be able to look at the wide range of service providers, to give them an opportunity to strike deals, to negotiate directly, and strike deals. Even agree on the mode of payment. That to us is empowering the producers.
Let me give an example. I met Justus Musembi while on a trip to Mbooni County. This is a very dry area.
Hiyo system ya kutumia mvua tulikuwa tumetumia for almost 15 years tangu tuhame hapa. Mvua huko pia huwa inanyesha, lakini sometimes hainyeshi vizuri. Kwa mwaka huwa kuna season mbili za mvua, that is mwezi wa 4 na mwezi wa 10. After purchasing this piece of land, tukaona ni vizuri kwa sababu hapa kuna ka small stream yenye inakimbianga yenye ilikuwa inapitia maji. Ni vizuri tukiharvest maji hapa inaweza ikaremain ifanye irrigation. Tuliona ni vizuri tuweke a dam From the stream tukiharvest the maji itakuwa inatusaidia kuharvest chakula wakati hakuna mvua. Mara ya kwanza vile tulijenga, tuliharvest maji, but initially ilikuwa na a lot of leakage.
You see, what Justus needs is a platform to meet and share with a service provider, a specialist in dam construction and management.
Na lazima ni produce 20%
Ya ile capacity ile 20%.
Na si uniandike hapo basi.
Sio kuandikwa, kuna forms hapa mtajaza to evaluate.
Through matchmaking events such as the Market Day, service providers are able to meet those in demand of their services. A chance to come together, connect, and form links. This is what USTADI does.
Niliinvitiwa na watu wa ICCS. Walikuja kama tukiendelea na kazi ama tukiendelea na kazi huko, wakatuambia tuko na market day at Wamunyu. So mwenye anaweza akajinini, anaweza akafika, amekaribishwa. Sikuwa na idea market day ni nini. Mimi sasa nikaamua nitaenda nikasikize, nikaelewa what is market day yenye inaendelea huko Wamunyu. After kutembea the market day, ndio tuliambiwa the host walikuwa Ustadi, ndio wakatupatia the idea ya vile wanataka kuingia to the community, wafanye kazi na vikundi na watu individual.
The uniqueness of Ustadi idea is that for once it brings the market, I mean the demand and the service providers and the demand together. It gives also the opportunity for the service to meet the demand, and at cooperative level. Like as a service provider, I'm looking for the business potential, and I'm seeing the two areas are more or less the same.
Na wakasema sasa, kwa sababu aim yao ilikuwa ni kukuja kuongezea the skills zenye uko nazo, maybe za ukulima mahali huko wa kuinua kupeleke kiwango ya juu. So nikaona inaweza kuwa mzuri niki apply, alafu yes, wanisaidie vile tunaweza tukafanya kazi pamoja.
The issue is getting in touch with the people. Like when we were going through the new idea or the Ustadi idea of the marketplace, and we were able to keep in contact with the locals, just like we've had. In fact, even today we had very nice contact. It doesn't read, the PhD doesn't read in your face. So it's about public relations, getting down to the level of your client, and then working with them.
The market was very good, considering that it has brought producers like members of our association. The Inventors Innovators Association has quite a number of new technologies which we have been selling through the Agricultural Society of Kenya, but this looks like is a better place to sell because it is being delivered directly to the consumer. Yes, we have made contacts and we are going to be doing follow-ups. Like we have exchanged our business cards and we'll be doing a follow-up. We will actually be contacting, including the Ustadi team.
Hapa after tumekuonyesha finance management, ni muhimu ufungue account ili uweze kuona financial management yako inaendelea vizuri. Na record keeping tumesema pia ni muhimu, uwe hata na checkbooks ambazo ukiuza asali unaandika chini kwa checkbook, alafu itakusaidia kwa finance management. Apart from bee farming,
Ndivyo?
Juu tumeona technology saa zingine unapata hatuwezi pata maji ya tunaweza toa na tukafanyia maybe kama ya kuanzisha mradi kama ya samaki.
Yes. Yes.
Lakini sasa hiyo knowledge ndio huwa tunakosa. Vile tumefika hapa tumefurahia sana kusikia jambo kama
Tunaweza kuwapatia maji, hiyo maji tukaweka chuma na tangi juu na tukaweka pambu ya stima. Wakati hiyo maji inapiga ikienda juu ya tangi, pambu ikiweka kwa tangi inashuka na gravity, mnaweka pipes.
Kimwe wale ambao hawajui umetumia nini ndio wanakuja wanakuambia, ai, hii yako tutanunua 200. Mnaongea, unamwambia ongeza 10.
Kana kwamba yeye ndiye aliinvest kwa hiyo shamba.
Nĩ Charity wa society yĩtawa Tendeliana. Tũvundĩaa na kaawa. Na nĩ Charity no nginya nende ũsoma. Na no nginya nende nĩthwe nĩ na ũĩ mwingĩ nĩ kana nĩtonye kũĩma kaawa kaseo. Nĩmanye ndawa yĩva naĩle ũtũmĩa. Apart kaawa, nĩtonye ũmanya nĩ kyaũ kĩngĩ ndonya ũndili nakyo. Eka kaawa, yu ta yu nasoma ũvoo wa mboka. Vena nyanya, vena makovisi, vena, yaani mũthemba ũsu wa nyanya. Kĩla kĩngĩ vaa nĩnasoma ũvoo wa ndawa syĩ vaa Bond Industry, mena ndawa meũtũvundĩsya. Ona sya kwĩkĩa vaa ĩla kũte mbua ũkethĩa mũmea wakwa ndũnekata, ndũnoma, na mũtunda wakwa ndũnanza kwenda kyaũ wadudu. Sawasawa, vaa ve andũ ma bank, nĩmambundĩsya ũvoo wa saving, nĩ kana ĩla naĩva mbesa mbingĩ ona sya kaawa, ndoke ũkua ndaiya mũsyĩ nĩkomaa ndakoma, nĩmanya ũndũ ndonya ũsave mbesa syakwa. Kĩla kĩngĩ namba ĩw'a nĩsĩ accountability ya kaawa kakwa, ndikaĩme kĩwĩu ũteta ũtandwaa mbee. Kĩla kĩngĩ nĩngũsoma, yo namina maũndũ aa onthe, ũtethyo wakwa nĩ kyaũ? Naĩle kwĩka ata? Kwoou kĩsomo kĩĩ kĩsomo kya vata mũno vyũ. Ĩĩ, na ĩkyatũtethya. Ĩĩ, nyie takwa ta Charity nĩkyanenga nguvu mbingĩ mũno. Ĩĩ, ngĩthi vala ve aĩmi makwa, ngethaa nĩ na ũshujaa mwingĩ nũndũ nĩnĩsĩ.
As a result ya the dam, the produce yenye nilipata singeweza kupata before kama singekuwa na the dam. From here kwenda mtoni, it is like 2 kilometers. Yeah. Na sasa hiyo 2 kilometers, mwenye ako hapa around karibu, huwa inamsaidia. Yeah.
I'm in this business because wherever we go, in fact in this area, it's for sure it's a poverty alleviation, income generating source, sort of business. And because of that as a catch, many people are willing to produce the local chicken. It doesn't require a lot of, you know, a lot of skills, you know, added skills. It's the local people are used to it. Just you need to do some bit of improvement, and then the money is there, the market for it is there. So because the demand is there, we have to increase the production. That's what I've been doing.
It's because that's what we are facilitating the groups to now stop just being social groups to business groups. And we are working with those groups as the market host. In the process of production, there is also need for inputs. Yeah, because production, for it to take place, they need the inputs. And we have various people that provide inputs depending on what the group is involved in. We have input suppliers in livestock products, input suppliers in crop production aspects, input suppliers in the areas of water. So regarding what the group is involved in, they are able to know who are relevant input suppliers regarding their activities. And they are able to make linkages, they are able to strike business deals, and there's prosperity. And it is actually in line with the Ustadi motto about connecting and prospering.
For Ustadi, it is really interesting because when we are able to create such an environment where we bring all these actors together, then we are really connecting, you know, players for prosperity. If you look at the three coin words, I mean connect, empower, and prosper, it's really mutual because then we are looking at the demand side. What is it that we can do to empower them? We are looking at the supply side. What is it that we can do to empower them? So then we build bridges, we connect them, and both of them prosper.
We seek to expand our operations to cover more areas, hence reaching more people with greater impact. I believe the unique model used by Ustadi is both effective and sustainable. It continually seeks strategic partnerships to champion this concept. Ustadi. Empower, connect, and prosper.